Wako wapi Maurice na Mohammed? Ndio swali wanalouliza familia mbili zilizojiwasilisha katika kituo cha polisi cha Kitengela kuwatafuta wapendwa wao waliokamatwa na polisi Ijumaa iliyopita. Ni swali ambalo polisi walishindwa kujibu, ikidaiwa kuwa watu hao wamekuwa wakihamishwa kutoka kituo kimoja cha polisi hadi kingine. Ni kwamba wawili hao sasa hawajulikani waliko licha ya polisi kuwakamata kwa madai ya kuhusika kwenye maandamano.
Jamaa na marafiki wa Maurice Wambua waliandamana pamoja hadi katika kituo cha polisi mjini Kitengela. Sababu yao kufika hapa ikiwa ni kutaka kujua aliko mwana wao aliyekamatwa Ijumaa wiki jana. Wambua anadaiwa kukamatwa baada ya kufika katika kituo hicho kumtembelea rafikie Rajab Mohammed aliyekamatwa kwa madai ya kuhusika na maandamano Jumanne iliyopita.
Mpaka sasa hatujaambiwa makosa yake. Mara wanasema ni ya maandamano na hatujui maandamano yenyewe ni ya lini na evidence iko wapi, hatujajua. Ilikuwa leo apelekwe kotini, hajapelekwa kotini mpaka sasa na hatujui mahali aliko.
Alishikwa hapa on Friday, so tumekuwa tukimuulizia. On Saturday wakamtransfer, wakatuambia wamempeleka Isinya. Tumekuja, tumeenda Isinya, kufika Isinya hayuko, hapatikani. So si kitu tunataka kujua, tunataka kujua ako wapi, amepelekwa wapi.
Familia hiyo inasema imepokea ripoti kuwa mwana wao alihamishwa kutoka kituo cha polisi cha Kitengela na kupelekwa Isinya kisha kuhamishwa hadi Mashuru. Ila sasa duru zinaarifu kuwa anazuiliwa katika kituo cha Ilasit, Kajiado Kusini, ambako ni zaidi ya kilomita 200 kutoka Kitengela.
Mahali wameweka tu mtoto wangu, wampeleke koti hahukumiwe. Mimi nijue ako kotini amekosa makosa fulani, si ati wanamficha na hatujui mahali alipo. Mimi ninaomba tu wapate kumtoa mahali alipo, kwa maana mimi sitaweza bila mtoto wangu, na watoe tu mtoto wangu mahali alipo.
Tunataka kuuliza Kitengela Police Station, hiyo ni sheria yao wanatumia ama ni ile katiba moja tu ya Kenya tunatumia? Na kama ni sheria yao wanatumia, watueleze.
Nilisikia president akisema kwamba circular imetolewa kwamba watu wa maandamano waachiliwe. Mbona bado wanashika vijana?
Hapo awali, familia ya Mohammed pia ilifika katika kituo hicho ikidai haki kufuatia kukamatwa kwa mwana wao. Juhudi zetu za kutafuta majibu kutoka kwa polisi kuhusiana na matukio haya hazikufua dafu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,